Huku mtaani maswali bado ni mengi kuhusiana na teknolojia mpya inayofanya mtu uweze kutumia simu pasipokuwa na laini. Ndiyo, pasipokuwa na laini. Hello everyone, my name is Jack. Leo tutazungumzia teknolojia mpya ya kutumia laini za simu inayoitwa eSIM. Teknolojia hii hivi karibuni imezinduliwa na makampuni ya simu hapa nyumbani kama Vodacom pamoja na Airtel. Lakini kabla ya kuangalia eSIM ni nini, hebu tuangazie kuhusu SIM card, yaani hizi laini za simu. Kama neno linalosema SIM card, maana yake ni Subscriber Identification Module. Hii ni laini ya simu unayoweza kuiweka kwenye simu yako, na kwa kawaida laini hii inasheheni majina mbalimbali ya wale ambao unawasiliana nao kila siku, na ndiyo hii inakutambulisha kama wewe ni mtumiaji wa mtandao fulani. Kama ni mtumiaji wa mtandao X, utakuwa na laini ya mtandao X. Kama ni mtumiaji wa mtandao Y, utakuwa na laini ya mtandao Y. SIM card inakupa nafasi ya kuweza kupiga simu pamoja na kutuma message. Kwa hiyo ili uweze kupiga simu au kutuma message, inakuhitaji uwe na SIM card. SIM card au laini za simu zimepitia generation au vizazi vingi kuanzia full size simu mwaka 1991. Hii ni laini kubwa ambayo ilikuwa inatumika kwa muonekano ni kubwa kuliko SIM card yoyote ambayo unaifahamu. Ilianzishwa mwaka 1991, lakini miaka mitano baadaye kaja mini SIM card. Hii ni laini ndogo ambayo watu wengi sana tumeifahamu na tumeweza kuitumia. Hii ndio ile ambayo imezoeleka kama laini nzima, mara nyingi ilikuwa ikiitwa kama standard ya laini za simu, kwani laini nyingine zote zilizofuata zilitoka katika hii SIM card ambayo ya mwaka 1996. Hapo baadaye 2003 ikaja micro SIM kutoka kwenye standard na ikaanza kutumika kwenye smartphone mwaka 2010, na miaka miwili baadaye, yani kutoka 2010 mpaka 2012, ndiyo sasa ikaja line hii inayotumika hivi sasa, inaitwa nano card ambayo inatumika sana na smartphone za siku hizi. Mnamo 2016 ndipo ilipozinduliwa teknolojia hii ya eSIM, yani embedded SIM. Embedded SIM nini? Ni just a chip ambayo imeunganishwa moja kwa moja kwenye motherboard ya simu yako. Hivyo haikuhitaji wewe kuwa na physical card, yani line ya simu ya kawaida ili uweze kuaccess mtandao. Hii simu hivi sasa inashika kasi kiasi cha kuwa ni mbadala wa laini za simu za kawaida. Na usishangae kuona hivi sasa mawakala wakitembea mtaani na kusema kuwa hawasajili laini tena za kawaida, wanasajili usajili wa eSIM. Ndiyo, kwani mitandao ya hapa nyumbani ikiwemo Airtel pamoja na Vodacom wameshazindua huduma hii na wanatangazia wateja wao kufika kubadilisha laini zao kuwa eSIM. eSIM ni chip ambayo inakuwa embedded, inakuwa imetengenezwa pamoja na simu yako, yaani kwenye motherboard ya simu yako, ile bodi ya ndani inakuwa pamoja imewekwa moja kwa moja, haiwezi kutoka tena na kuwa physical card kama zilivyo laini za kawaida. Kwa hiyo inakuwa moja tu ambayo imekuwa embedded katika motherboard ya simu yako. Hii inakupa urahisi wewe kutokuwa na laini tofauti tofauti. Kwa hiyo unakuwa na profile moja tu ya eSIM ambayo inaweza kukupa uwezo wa kuwa na multiple line ya mtandao tofauti tofauti. Nipende kukuambia tu kwamba si simu zote zina support eSIM. Kama smartphone yako ina support eSIM, unawezaje kujua? Rahisi sana, bonyeza nyota reli 06 reli. Ukibonyeza hapo kuna hizi namba za IMEI na kuna hizi namba za EID. Kwa hiyo check for EID. Kama kuna namba za EID ukiziona hapo baada ya kubonyeza nyota reli 06 reli, basi tambua kwamba simu yako ina uwezo wa kusupport eSIM, yani ina eSIM katika motherboard yake. Kwa hiyo cha kufanya, fika katika mtandao ambao unaotumia na uweze kwenda kuactivate hiyo eSIM yako. Kuna baadhi ya tofauti za eSIM na physical card au hizi simu line za simu za kawaida. Tofauti ya kwanza, hauhitaji tena kuwa na physical card, yani ile line ya simu ya kawaida kama tunavyotumia hivi sasa. Huko kwenye eSIM ni chip ambayo imekuwa embedded kwenye motherboard yako na haiwezi kutoka. Kwenye line za kawaida unaweza kuwa na one profile kwa line moja, lakini kwenye eSIM kuna one profile, lakini katika hiyo one profile inakuwa na multiple line. Kwa hiyo unaweza kuwa na line za mitandao ya simu zaidi ya moja kwenye hiyo profile yako. Lakini pia kupitia eSIM unaweza kutumia hiyo profile yako kwenye device tofauti tofauti. Mfano kama una iPad, una simu, una smartwatch, zote unaweza kutumia hiyo eSIM yako moja kwenye hizo device zako tofauti. Ikiwa ni tofauti na ukiwa na physical card ambapo unahitaji uwe na physical card tofauti tofauti kwa kila device yako. Kama nilivyokuambia hapo awali, huduma hii kwa Tanzania inapatikana kwa mitandao miwili tu ya simu ambayo imeizindua hivi karibuni, ikiwa ni Vodacom pamoja na Airtel Tanzania. Airtel walianza na hivi karibuni tumeona Vodacom pia wakizindua huduma hii. Kwa hiyo unawezaje sasa kutumia hiyo eSIM? Sasa hautopatiwa tena line ya simu, bali utapatiwa a smart card fulani ambayo itakuwa ni kama activation voucher ya huo mtandao unaotumia. Kwa hiyo cha kufanya, ile smart card inakuwa na QR code, na kwenye simu yako hiyo ambayo ina support eSIM kunakuwa na sehemu ya kuweza kuiscan ile QR code ili kuweza kuactivate hiyo line ya simu unayotumia. Kwa hiyo ukienda kwenye mtandao ya simu unaotumia, wao watakusajili na kukupatia hiyo smart card ambayo ni kama voucher fulani yenye QR code ya eSIM. Kwa hiyo utaichukua hiyo na watakuja kwenye simu yako. Step ni rahisi sana, utascan hizo QR code na moja kwa moja utaweza kuactivate hiyo eSIM kwenye simu yako. Kwa ukitaka kuswitch kwenye line nyingine, hivyo hivyo pia utachukua ile kadi yako ya mtandao mwingine, utascan na utaweza. Hello guys, mpaka kufikia hapo natumai nimekueleza kwa kina kuhusiana na eSIM. Mimi binafsi niko excited kujaribu na kuweza kuswitch line zangu kutumia eSIM. Vipi mawazo yako wewe? Niambie hapo kwenye comment. Tafadhali pia kama ni mgeni mara ya kwanza kufika kwenye channel hii, tafadhali subscribe kwenye channel hii, share video hii pamoja na nyingine, na kaa karibu na channel hii.